Haya, anayepokea sasa cheti ni Kafina, yeye ni muuzaji wa sabuni za maji pamoja na batiki. Wakati huo Christabella Luogo, muuzaji wa batiki pamoja na sabuni za vikapu, tafadhali kwa stage. Nikuombe Veronica Matthew, muuzaji wa mafuta ya nazi, ufuatie. Wakati huo la hivyo unajiandaa. Rosemary Mbroso, Mbroso Shop, muuzaji wa mafuta mazuri ya alizeti. Tawa TAKUKURU pale unawapata vizuri. Rabika Poultry, Rabika Tulieni, TSN, TSN Tanzania Standard Newspaper. Asante sana mwakilishi wa TSN. NHIF, NHIF.
Lindi oye! Jukwaa la Fursa za Biashara oye! Mheshimiwa Katibu Tawala, Mheshimiwa Mstahiki Meya, watumishi wote wa serikali pamoja na wajasiriamali, habarini za mchana. Kipekee kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Lindi, tuendelee kuwashukuru sana wajasiriamali pamoja na wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwenye tamasha hili ambalo tunakwenda kulihitimisha siku ya leo. Tunajua tulikuwa tuna jukwaa la siku tatu kutoka tarehe 25 mpaka tarehe 28. Naamini wengi wawekezaji na wajasiriamali mbalimbali walipata fursa ya kuja kuonyesha bidhaa zao lakini na kujitangaza. Kwa hiyo niwaombe tutumie wigo huu wa kujitangaza ambao tumeufanya kwa siku tatu, isiwe kama ndiyo mwisho wetu siku ya leo. Badala yake tutengeneze kama ni fursa ambayo tutatoka hapa tulipo ili kuelekea mbele zaidi kutangaza bidhaa zetu. Kwa ndugu zangu wajasiriamali, tukiwa tunaenda kuhitimisha, ninaomba niwaachie mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tuna wajasiriamali wengi wapo kwenye maeneo yetu, lakini tuna tatizo kubwa la kulala au kutokuwa na vifungashio ambavyo vina sifa, ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikatengeneza thamani ya bidhaa zetu. Jambo la pili, wajasiriamali wengi wana tatizo kubwa la kukosekana kwa taarifa za masoko. Wapo watu ambao ni wazalishaji wakubwa wa bidhaa, lakini tunakosa taaluma ya kujua ni wakati gani kuna soko wapi. Hiyo ndiyo tatizo kubwa. Kwa niendelee kuwaomba, ni vyema taasisi za serikali ambazo zipo zinaenda bega kwa bega pamoja na wajasiriamali, ni vyema tukafikiri kuanzisha vituo ambavyo vitakuwa ni vituo vya utoaji wa taarifa za masoko, ambao wajasiriamali hao wanaweza wakapata fursa ya kutoka hapo walipo kwenda kujifunza kujua ni wapi malighafi kwa wakati gani inakuwa ina soko. Tukifanya hivyo tutaepusha yale matatizo ya kuonekana unapokuja msimu wa nyanya, wote tunazalisha nyanya, mwisho wa siku tunakosa soko. Lakini kama utakuwa una taarifa kuwa bidhaa hiyo unayoizalisha ni wapi ina soko kwa wakati gani, itakuwa ni rahisi na mwisho wa siku inaweza ikakutengenezea manufaa. Baada ya kusema, ninawashukuru sana na nitamke rasmi kuwa jukwaa hili tumeliahirisha rasmi. Asanteni sana.
Makofi jamani kwa mgeni rasmi.
Mzuri kama we kwangu mimi hajatokeaga, na mzuri wa nafsi kama mi hujamonaga. Tukipata pesa manofu tunakulaga, na tukikosa chai mkate tunalala.